Hatimaye rasmi klabu ya JS Kabylie ya Algeria imeachana na mshambuliaji wake Mtanzania Simon Happygod Msuva baada ya kutoendana na mfumo wa kocha mpya wa klabu hiyo. Katika taarifa iliyotolewa na JS Kabylie imeeleza kuwa mbali na Msuva pia imeachana mshambuliaji mwingine mkongwe Richie Muktari waliokuwa wakipiga ndani ya kikosi hicho. Hatua klabu hiyo ya kuachana na baadhi ya wachezaji wao akiwemo Happygod Msuva ni kufuatia ujio wa kocha mpya raia wa Ureno Luis Almeida ndo umechangia kwa kiasi kikubwa kuondoka kwa Msuva na baadhi ya nyota ambao wametangazwa kuacha ndani ya kikosi hicho. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ya kocha huyo aliyepeleka kwa mabosi wa klabu hiyo kwa kile alichokieleza kuwa baadhi ya wachezaji hawaendani na mfumo wake kama timu hiyo inahitaji kuwa na mafanikio. Na taarifa za awali zinaweza kuwa kocha Almeida amewaambia mabosi wa Kabylie kuwa anataka washambuliaji wengine wawili wenye makali zaidi na wenye uwezo tofauti na waliopo, ndipo panga la kuachana na baadhi ya wachezaji likawakuta nyota hao. Msuva alijiunga na klabu hiyo Agosti 28 mwaka huu akitokea El Qasidi ya Saudi Arabia, ambapo hakufanikiwa kuwa na wakati mzuri ndani ya kikosi hicho, kwani hakuna mechi ambayo amewahi kufanya vyema. Mpaka sasa JS Kabylie hiyo wanashika nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi kuu nchini Algeria baada ya kucheza mechi 10 wakiwa na alama zao 14, na msimu uliopita 2022-2023 walimaliza nafasi ya 14 wakiwa na alama zao 39 katika jedwali la msimamo wa ligi hiyo. Huu ni mwendelezo mbaya wa wachezaji wa Kitanzania kwa hivi karibuni wanaocheza soka la kulipwa nje ya nchi baada ya siku chache kupita tangu taarifa ya klabu ya West Armenia inayoshiriki ligi kuu nchini Armenia kuvunja mikataba ya wachezaji wawili raia wa Tanzania Yusuf Athumani na Eliki Mwijage kwa makubaliano ya pande zote mbili baada ya kushindwa kuendana nao katika viwango vinavyotakiwa ndani ya kikosi hicho. Yusuf Athumani aliyejiunga na klabu hiyo msimu 2022-2023 akitokea Coastal Union alikokuwa akicheza kwa mkopo baada ya Young Africans kumtoa kwa mkopo kwenda Coastal Union. Kwa upande wa Eliki Mwijage, yeye alikuwa akitokea klabu ya Kagera Sugar ambapo kwa pamoja walitimkia nchini Armenia kwa ajili ya kupiga ligi kuu. Nyota hao walipewa mkono wa kwaheri baada ya ligi kuu ya Armenia kumalizika, huku timu hiyo ikimaliza nafasi ya 8 kati ya timu 10 ambazo zinashiriki ligi hiyo. Alama 17 katika mechi 20, ikishinda mechi 5, huku akisale mechi 2 na kupoteza mechi 13. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedict Misana. Endelea kusubscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa na matukio yanayojiri ulimwenguni.